Mabaya yote unayoyaona duniani yamesababishwa na mtu mmoja tu ambaye ni wewe. Sikilize nikwambie. Ezekieli 33 mstari wa 6 inasema, bali mlinzi akiona upanga unakuja, kama hapigi tarumbeta, wala watu hawakuonywa na upanga ukaja ukamwondoa mtu awaye yote miongoni mwao, ameondolewa huyo katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwa mlinzi huyo. Uliwekwa kwa mlinzi lakini ukakataa. Uliwekwa kwa mtumishi wa Mungu lakini umekataa. Uliokoka lakini kazi yako ni kupiga umbea. Ndio maana maovu yameinuka duniani, ni kwa sababu yako tu wewe hapo. Dunia ilibadilishwa na mtu mmoja ambaye ni Yesu Kristo, na hii dunia imeharibiwa na mtu mmoja ambaye ni Adam. Lakini wewe umeletewa neno la Yesu Kristo ufufuliwe, ili kwamba uweze kueneza habari njema aliyoileta Yesu Kristo. Lakini ndio maana maovu yameongezeka sana duniani. Kwenye mitandao kampeni kubwa ni uovu tu. Mungu akatazama, angalie duniani, je, ni nani mwenye akili awezaye kufikiria kwa habari ya ufalme wa Mungu? Lakini akatazama akaona wote wameoza, hakuna hata mmoja afikiriaye kwa habari ya uzima wa milele. Uliwekwa kuwa mlinzi wa nyumba yako, uliwekwa kuwa mlinzi wa familia, uliwekwa kuwa mlinzi wa taifa, uliwekwa kuwa mlinzi wa ulimwengu huu, uliwekwa kuwa mlinzi, ndio maana ulisomeshwa. Uliwekwa kuwa mlinzi, ndio maana uko kiongozi kanisani. Umewekwa kuwa mlinzi, ndio maana umepewa na huduma. Lakini wewe toka ulipoanza umefanya nini na umebadilisha nini? Ni wangapi waliobadilika kwa ajili yako? Mlinzi wewe, acha mara moja hayo unayoyafanya hayo ya kupotosha jamii. Natuma picha za kuweka ushabiki tu ili uweze kujipatia manufaa yako na umaarufu, lakini umeacha kuwa mlinzi wa kusema kweli ya Mungu. Atakuhukumu tu. Hii dunia hakuna aliyewahi kuila akaimaliza, isipokuwa dunia ndio inakula watu kila siku. Mungu anakuhitaji uweze kuwa mlinzi. Weka uamsho kanisani kwako, ulete uamsho kwenye familia yako, ulete uamsho kwenye ndoa yako, ulete uamsho katika huduma ulionayo.
Uketi
Mungu anakuhitaji.
vyote sifa
Piga kelele, usiache, waambie watu kosa lao. Anza kurejea mikononi mwa Mungu sasa, umtumikie, kwa maana bado anakuhitaji. Ndio maana amekupa uhai,